Do you know why nowadays hutawahi sikia ama you will never hear from someone who is saying love is good? Ama hutawahi sikia a successful marriage, ama hautawahi sikia from someone saying about good about marriage. Shida ni moja. Nowadays kila mtu anaogopa kusema position yenye amesimamia ni kuogopa kucriticiziwa. Sahi ukisimama as a woman useme my husband provides everything in my household and I submit like as a wife. Utaambiwa aje? You are a pick me. Wewe ni mwanamke wa kuwekwa tu. Siku moja huyo mwanaume atakutoka, huyo mwanaume ataoa bibi mwingine. Everybody ama everything every time watu wanaongeaga tu negativity ya everything every how. Sahi ukiweza sema my wife support me financially. Ah, we ni simp. Wewe you are a simp man. Why? Because nowadays people are bitter. And when they are bitter, they search for other people who are bitter like them to join a group, a big group. Sahi ukiweza enda useme, no, I submit as a wife, my husband provide everything in my household, inakuwa ni shida. Ama uende useme, mimi, my wife, ana providing everything financially, namsaidia kuosha nyumba, nafua manguo, I do house chores. Utasikia tu kwa wamesema, ako kama mwanaume ni kasimp. Huyo mwanaume, juzi kuna jamaa fulani anaitwa comedian Mwirigi. Mwirigi ametokea wakasema wanafanyanga 50-50 na bibi yake kwa nyumba. Nakwambia my friend, huyo jamaa alicriticiziwa. Wanawake hapo kwa bitter, bitter women on the comment walikuwa wanasema me I cannot provide 50% financially with a man. Mimi mwanaume siwezi provide everything. Nikaona wengine mpaka wanaandika kwa comments ati mimi mwanaume akijaribu kuniitisha story ya pesa yangu, hiyo ni red flag. Mwanaume akijaribu kuniitisha story nini, nikajiuliza sahi mimi tukiweza sikizana na bibi yangu nimwambie tuta provide financially 50-50 na mimi kwa nyumba hata manguo tutakuwa tunasaidiana, hata mimi ndo nitakuwa nafua siku yangu, ama nitakuwa na weekends mimi ndo nitakuwa nafua. Watu watakuja, lazima tu watatafuta kitu mbaya ya kuongelea hiyo kitu. Kwa sababu gani? Most people are bitter. Most people mapenzi yao haiwezi work, siku hizi haiwork. Sasa ukiweza pata mwanaume amejitolea kwa familia yake, anasema ana provide everything, bibi yake anafanya mambo za nyumba, ama tu utokea saa hii useme my husband provides everything, I'm a housewife. Utakuja tu utaambiwa my friend, wewe tu kuwa housewife, wewe tu jaribu fanya nini, huyo mwanaume sijui atakuonyesha atakufa akuache, sijui atafanyia. Yani every person has or his or her opinion about someone's life. Sahi tukiweza sikizana na mimi na bibi yangu atakuwa anaenda kazi, mimi nitakuwa nabaki kwa nyumba, mimi ndo nakuwa nafanya mambo zote za nyumbani. Bado utarudi utastukia watu wanasema huyo mwanaume ni mwanaume mzembe. Sasa mimi hata tukiweza sikizana na bibi yangu, yeye akuwa anaenda kazi, mimi nilikuwa nabaki kwa nyumba. Naangalia watoto, naendea watoto shule, nakuja naosha vyombo, napika. Shida iko wapi? Hiyo ni kitu ushasikizana. Sasa nikwambie, do what suits you. Kenye yenye nakufanyanga msikizane wewe na mpenzi wako. Sasa mimi hata ningeweza kuja ni criticize ama ni criticize about your life, your personal life, sitabadilisha the fact that wewe na mpenzi wako mesikizanisha. Na shida yetu inakujia kubwa sana ni society venye itakubeba ama ni venye social media itasema. Sasa ukipost kidogo successful life kidogo, utaambiwa tu wana fake everything. Ukisema sahi about positive about men, wanawake wanakuja na kupiga kwa comments, wanaweza kukuambia you are a pick me, you are a pick me. Na wenye wanakuambia pick, ni wewe ni pick me, hebu niambie ni nini wao mzuri wameweza ku achieve in life? Hakuna. So, you know why? Ukiona siku zote kwa maisha mtu anakuchukia, hakuchukiangi sababu wewe ni mbaya, anakuchukianga sababu kuna kitu uko nayo yenye hana, na ana assume sababu hana pia wewe hufai kukuwa nayo. Ndio maana saa hii watu ukiweza kuwa na maybe a successful husband kidogo hivi utaanza kuambiwa je, huyo mwanaume atakucheat tu. Kidogo hivi mwanamke akikuwa ni working ni hawa working ladies, utaambiwa huyo unakuliwa na boss wako. Sababu gani? People are full of negativity. Na my friend, ukiishi maisha ya kusikiza watu, ukiishi maisha ya kutegemea opinion za watu, my friend, ndio maana unasikia wakadinali nini, Scar Mkadinali alisema opinion pelekea Ruto. Why? Kwa sababu ukipeleka opinion yako kwa watu wengi, Watakusema wewe ni mjinga, watakuassume wewe ni mjinga, hufikiri. Kwa sababu gani? Most people wanaassume wanafaa kukua mpaka na say kwa ndoa yako, kwa marriage yako. Mi sahi hata tukiweza patana na mwanaume amebeba mtoto wake, siwezi muuliza. So you know why? 'Cause hiyo ni choice yake, na yeye siku maisha yako itakupeleka vizuri. Ni ile siku maisha yako utakubali ufanye kenye kinakufurahishanga wewe. Kile kitu utafanya ile siku yote utaishi kwa hii maisha. Wacha kusema watu venye watasema. Wacha kusema ati sijui mabeshte zangu watasema. Wacha nikuambie. Sahi ukisema vile watasema ndio utaishi, my friend, wacha nikuambie. Ukikuwa uko na gari watakusema. Ukikuwa huna watakusema. Ukikuwa uhai watakusema. Ukikufa bado watakusema. Ukinona watakusema. Ukikonda utakusema. Kwa hivyo mimi nasemanga marriage yako ama relationship yako isikuwe based on, usikufanye kitu yenye unataka kufurahisha watu wengi. Usijaribu kufanya kitu watu wengi, unajaribu kusuit watu wengi. Na ndio maana unaona relationship mingi leo zimeanguka na marriage mingi zimeanguka. Zimeangushwa kwa nini? Kwa sababu watu wengi unakuanga ukisema nitafanya hivi watu watasema aje, nitapost hii kitu. Wacha nikuambie, hawa watu unajaribu kusema hawa watakuona ama watakusengenya. Wacha nikuambie, more people are better than you. Most people wako chini zaidi yako. Na kitu kingine acha nikuambie, ukipata chance ya ku celebrate love, ukipata chance ya kucelebrate marriage, ukipata chance ya kucelebrate kazi, hebu fanya kama hutaifanya tena. Penda mpenzi wako kama hutampenda tena. Kaa kwa ndoa kama hutawahi kaa tena. Kwa sababu gani? Acha nikwambie. Better useme ulijaribu ukaanguka kuliko kusema eti ningejaribu. Sasa ndio maana unaona watu wengi leo hii, kwa sababu hawawezi kuwa ready ku sacrifice, hawayuko ready kupata ile kufanya the possible thing unafaa kufanya ndio upate hiyo mapenzi. Wengi sasa wanataka kukaa kando watazame mapenzi, na wakitazama mapenzi kutoka mbali, unajua wanafanya nini? Wale wako ndani wanawavuruga. Saa hii hutazunguka kwa media ama hutazunguka kwa social media zote, TikTok, FB, YouTube ama wapi, upate watu wana celebrate marriage. Sababu gani? Kwa sababu wengi wenye wako na marriage za ukweli hawazipost. Watu wenye wengi wanafurahia mapenzi ya ndoa ama wanafurahia mazao ya ndoa hawayuko social media. Wazazi wetu wenye wanafurahia marriages ama wenye wanafurahia, wenye wameishi kwa ndoa hawayuko kwa social media. Social media inatafutanga watu wanakuja kupunguza depression zao. Watu wengi wanakuja kupunguza stress zao, na ndio maana unapata watu wengi kwa social media. Wacha nikwambie, hakuna watu wanajua kutusiana kama social media. We, nakwambia my friend, utakuja kuongea kitu yako kidogo, progress yako kidogo, utapata watu wako na negativity, na nakwambia, acha nikwambie, watu wengi wanakupushia negativity yao ni watu wanaonyeshana kitu yenye wako nao ndani yao. Hakuna mtu atakaye kupushia ubaya akuwa anaendeleza mazuri na uongo. Mwenye anakupushia mabaya, hata mambo yake mabaya inaendelea. Asante.